Unapotaka kuomba Green Card Lottery, sharti mojawapo kubwa sana, na hili nalisisitiza kwa msisitizo mkubwa mno, ni picha ya kuombea Green Card. Ina masharti mengi sana ambayo ni ya msingi, lazima uyafahamu. Asilimia kubwa ya watu ambao wanashindwa Green Card Lottery, ukiachilia sababu nyinginezo, ni sababu mojawapo ya picha. Masharti ni kama yafuatayo. Sharti la kwanza ni umri wa picha yenyewe. Picha umeipiga lini? Huwa wanataka picha iwe imepigwa ndani ya miezi 6. Haimaanishi kwamba uipige miezi 6 kamili. Maanake hawataki picha ya miaka 10 iliyopita ndio uitumie leo hii. Siku unakuja kushinda, wanachukua picha inakuwa ni before and after challenge, inaonekana kama ni mtu tofauti. Wanataka the most recent photo. Ndio maana wanasema kwamba miezi 6 iliyopita. Lakini ukisha kwa mtu mkubwa hata miezi 6 hubadiliki sana, tofauti na mtoto kwa miezi 6 inabadilika kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo kitu cha kwanza, piga picha mpya. Kitu cha kwanza. Hiyo picha mpya, kumbuka lazima iwe digital. Watu wanafanya makosa mengi, wanakwenda kwenye photo studio, wanapiga picha ambayo ni digital. Wale watu kwenye photo studio wanaiprint ile picha, alafu yule mtu anachukua kisimu chake cha Nokia, sijui Tecno, sijui masimu ya ajabu ajabu, anakipiga tena picha eti nenda kuupload. Hilo ni kosa. Ikipigwa picha studio, mwambie wakutumie kwenye email au wakuweke kwenye flash. Ile picha unaenda kuiupload moja kwa moja from digital to digital. Sio unaichukua unaiprint alafu unaipiga tena ije kwa digital tena. Hiyo unakuwa unajipotezea muda wako mwenyewe na unaondoa ile quality ya picha yenyewe. Kwa picha ni digital photograph ambayo inatakiwa. Picha hiyo ambayo ni digital, hakikisha background, ukuta wa nyuma unakuwa ni wa rangi nyeupe. Sasa hii ni tofauti na passport ambazo tumezoea, passport size au passport photos za sisi wa Tanzania au watu wa nchi za Kiafrika. Watu wengi wa nchi za Kiafrika, nchi nyingi, passport photo background yao wanaweka blue au wanaweka rangi nyekundu. Kumbuka katika visa au passport ya Marekani lazima background iwe nyeupe. Kwa hiyo usije ukafanya makosa. Kwa hiyo ukienda ku apply ukaweka background ya blue, wanakuchinjia baharini, wanakuondoa automatic. Kwa hiyo lazima background iwe nyeupe. Ukiashiria background kwa nyeupe, haitakiwi uvae miwani. Kwa kama ni mtu na matatizo ya macho, ondoa miwani yako. Hilo ni sharti jipya limeanzishwa mwaka 2018. Kabla mwaka 2018 watu walikuwa wanaruhusiwa kuapply kama wakiwa wamevaa miwani vile vile, lakini sasa hivi kila mtu anatakiwa kuvua miwani ili aweze kukuona wewe kama ni wewe, na sio kwa sababu tu ni wewe, hata Mmarekani mwenyewe ambaye anaumwa macho anavaa miwani haruhusiwi kuomba passport kuanzia mwaka 2018 kuja mpaka sasa hivi akiwa amevaa miwani. Masharti mengine ni kama yafuatayo. Uzito wa picha yenyewe usizidi kilobytes 240. Uzuri wa hili sharti ni rahisi kwa sababu gani? Ukiweka picha ambayo imezidi 240, watakwambia kwamba picha ina uzito mkubwa zaidi, size yake ni kubwa zaidi, kwa hiyo haiwezi kuwa uploaded. Kwa hiyo itakulazimu upunguze uzito wake. Kwa hiyo haijalishi inakuwa na uzito wa 2 kilobytes, 10 kilobytes, 50 kilobytes, 78, haijalishi ni namba ngapi, lakini isizidi 240. Na kama unavyofahamu, passport lazima iwe na uwiano. Picha inabidi iwe at least square. Unavyopiga ile picha iwe ni ile kama ni 4x4 ambayo inakuwa kama ni square fulani. Maana yake ni nini? Kwa kuna uwiano, sio kwamba unakuta kuna zile picha mtu anakuta kwamba karibia kichwa kizima ndio kimejaa kwenye picha alafu inakatikia hapa. Inakuwa ni kwamba haina uwiano. Maana yake ni kwamba nusu ya picha ianzie hapa kuja juu alafu inakata tena hapa. Yaani inakuwa na uwiano fulani kwamba masikio yanaonekana, wewe unavyoonekana, kunakuwa kuna uwiano. Sio kwamba tunakuwa inakuwa kwamba inakuwa ni ile full half, no. Inakuwa ni passport photo ambayo inakuwa katika vitu vinavyoeleweka. Kuna watu wanataka kujua, je, naweza kutumia device gani kupiga picha hiyo? Lazima nitumie kamera au lazima nitumie simu? Miaka ya nyuma sana sharti kwa lazima utumie kamera kama kamera yenyewe na usitumie simu, kwa sababu hadhi ya simu ya miaka ya nyuma, miaka 10 iliyopita, ilikuwa bado quality ya simu ilikuwa sio, ni tofauti na sasa hivi. Mfano sasa hivi iPhone 13 Pro unanunua dola 1700 ambayo ni zaidi ya kununua kamera ya kawaida. Kwa hiyo tatizo issue sio kwamba unatumia simu au unatumia kamera, kwa sababu kuna kamera za dola 200. Kamera dola 200 na simu ya dola 500, simu ya dola 500 ina kamera ambayo ni nzuri. Kwa hiyo issue sio device. Issue ni kwamba ni quality ya device unayoitumia kuweza kutoa picha ambayo iko very very clear.
Mambo mengine ambayo ni ya kuzingatia katika picha, hiyo picha inatakiwa ni yapi? Unapopiga picha lazima uangalie moja kwa moja, ni portrait front looking to the camera katika mazingira namna hii hapa. Ukigeuka hivi umeshindwa tayari. Ukiangalia juu umeshindwa. Kukitokea kivuli wameshakukata, wamekuondoa. Kwa ni mambo makosa madogo madogo ambayo yanaondoa watu namna ile pale. Najua kuna wakina dada wanataka kuuliza, je, naruhusiwa kuvaa makeup? Kuweka makeup naruhusiwa? Yes and no. Kitu kikubwa kumbuka, aende kutafuta msichana mzuri au mwanamke mzuri kuliko ni wote duniani ndio aweze kushinda. Kwa hata kama ukiweka makeup it's okay, lakini usiweke zile makeup leo hii unakuwa ni mtu huyu, ukiweka makeup unakuwa completely different person. Lazima hata kama ukiweka inakuwa ni ile ni natural ambayo mtu akija kumuona anasema yeye huu ni yule yule mtu anafanana na yule yule. Sio mtu A na mtu B, ni watu wawili tofauti kabisa. Kuna watu wengine ukienda kwenye harusi zao, ukimwangalia siku ya leo na siku ya harusi ni watu wawili tofauti kabisa. Haitakiwi kitu kama cha namna pale. They don't care kama una makeup au hauna. Je, uruhusiwi kuvaa heleni au usivae heleni? Sio lazima uvae heleni, lakini kama ukivaa heleni vaa ambazo ni za kawaida. Sio unavaa maheleni kama huko, I mean, kama ni Masai sawa, lakini sio unavaa maheleni mpaka wewe mtu hakujui ni nani. Je, mtu mwenye tattoo inakuwaje? Unakuwa nazo kama kawaida wakatazi. Ndevu kwa wanaume, yes, unaweza kuwa nazo kama kawaida. Je, watu wenye dreads inakuwaje? Unakuwa nazo kama kawaida, lakini hakikisha kwamba nywele zako unaziweka juu ili kwamba masikio yako yaonekane. Kwa hata msichana kama unavaa wig au una nywele ndefu, sio unakuja kuziweka nywele zile style ambazo unaonekana tu katika mazingira namna ile pale. Huruhusiwi kuvaa uniform. Unavyosema kuvaa uniform namaanisha kwamba kama wewe ni askari, unavaa uniform za kiaskari. Wewe sijui na nini ni nani ni doctor, unavaa uniform za kidokta. Hairuhusiwi namna ile pale. Kuna watu ambao maisha yao yote wanavaa uniform. Kwa mfano, tuchukue masista wa Kikatoliki ambao wenyewe maisha yao wanavaa zile uniform masaa yote. Kwa hiyo yule mtu anaruhusiwa kupiga picha akiwa amevaa kile kilemba kama kawaida katika mazingira namna ile pale. Kwa kama wewe sio mtu ambaye ni kwamba unatakiwa uvae kilemba kila wakati, usivae unless otherwise ni for sababu za kidini ndio unatakiwa kufanya kitu kama cha namna ile pale. Nitakupa mfano. Nimesema kofia hairuhusiwi. Je, mfano haitokei, lakini kama vile papa akiamua kwenda kusema kwamba anapiga picha, ana apply green card lottery, kwa sababu anavaa kale kofia kake kila wakati, atakuwa nako. Kuna watu ambao tuseme kwamba ni mashehe. Sijajua kuna mashehe wengine hawavui kofia yao, wengine wanavaa. Kwa kama ni sababu za kidini. Na vile vile kwa wanawake ambao wanavaa hijabu, unaruhusiwa kuvaa hijabu, lakini kuna style ambayo unatakiwa kuivaa ambayo ni kwamba itaendelea kujulisha kwa namna gani. Kuna zile mazile sijui ni buka au baka, sikumbuki jina kamili inakuwa namna gani wanavyotamka kwa Kiswahili kwa Kiingereza. Zile ambazo unafunga ambazo unabakiza macho hapa, zile haziruhusiwi kwa sababu hawezi kukujua wewe ni nani yule mtu. Kwa hiyo ni kwamba ukivaa hijabu lazima sura yako ionekanike. Lakini kama unavaa hijabu, maana yake ni kwamba maisha yako yote unavaa hijabu. Sio unavaa hijabu leo, kesho tutakuona uko kidimbwi unaenda kucheza ngoma hujavaa hijabu. No. Kama unavaa hijabu maana yake maisha yako yote unavaa hijabu. Ila sio unavaa hijabu siku ya Ijumaa, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu hauvai. No. Kama hauvai, piga picha ya kawaida katika mazingira ya namna ile pale. Utakapokwenda kuupload ile picha, kama nilivyozungumza, picha lazima unaangalia hivi. Ukafanya makosa, ile picha kwa upload ikawa imelala hivi, wamekukata. Kwa hiyo ni kwamba kuna mambo mengi mengi mno kwa watu wengi. Sababu ya kwanza kwa nini watu wanaondolewa. Na hiyo hawapeleki kwenye ile, yani ukisha apply, hawaendi kwenye ile hatua kwanza kufanya ile selection, kwenye ile mashine kufanya selection. Wanakuondoa ile kabla ambayo tunaita ni technical knockout, kabla kile kitendo hakijatokea, kwa sababu tu ni kwamba umeshindwa kufuata masharti ya picha. Sasa basi, mimi nakushauri kama unaweza nenda studio au tafuta mtu ambaye ni professional aweze kukupiga picha namna ile pale, itoke picha ambayo ni nzuri katika mazingira namna ile pale. Hizi ni gharama ambazo unatakiwa wewe uzitumie katika mazingira ya namna ile pale. Na kama unataka kujipiga mwenyewe, basi hakikisha kwamba unatumia kamera au ni simu au ni tablet ambayo ni high quality. Kama rafiki yako ana simu ambayo ni Samsung nzuri au ana iPhone nzuri, mwambie akuazime uweze kutumia kitu kama cha namna ile pale. Tafuta ukuta ambao ni mweupe kabisa au shuka ni nyeupe kabisa ambao unaweza kwenda kuitumia. Sasa mbinu za kwanza ukitaka kwenda kujipiga mwenyewe picha au mtu anakupiga picha, asikupige moja kwa moja kama passport namna ile pale. Kikawaida anakupiga picha ambayo ni half. Akikupiga picha ambayo ni half, wewe sasa katika ile kwenda ku edit, kwenda kuipunguza, haitaweza kuondoa ile resolution yako. Kwa hiyo piga picha ambayo ni half. Katika half inamaanisha kwamba ubavuni kwako mpaka kwenda huku kuna space, kutoka huku kwenda kule kuna space, kutoka kwenye kichwa chako kwenda juu kuna space.
Katika mazingira ya namna ile pale kwenda kuipunguza, kuikata hiyo picha, itaweza kukukata wewe vizuri bila matatizo ya namna ile pale. Kuna website kadhaa ambazo zinaweza kukusaidia kwenda kuiupload ile picha afu ikakusaidia wewe kukupa vipimo ambavyo ni sahihi kwa niaba ya Green Card Lottery application. Lakini vile vile serikali ya Marekani wana website ambayo ukiingiza ile picha kukuambia kama picha imeweza kukidhi masharti ya kupata green card au la. Kwa ni vitu ambavyo vya msingi sana kuhakikisha kwamba picha unaihakikisha. Na ninapozungumzia picha sasa hapa naomba ufahamu kitu kimoja. Wewe kama ni baba una apply na umeoa, wewe utakuwa kuweka picha. Ukisema umeoa, yule mke wako au kama ni mwanamke amesema amefunga ndoa na mtu fulani, yule spouse wako, mwenza wako, lazima uweke picha yake na yeye. Ukiwa na watoto watatu, ukiwa na mtoto mmoja, ukiwa na watoto saba, kila mtoto mmoja mmoja na yeye lazima awe na picha. Na picha ya mtoto na picha ya baba lazima zote ziendane na vipimo. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu tu ni watoto basi sababu wenyewe sio main applicant basi picha iweke ya blue. Picha ikiweka rangi nyingine, rangi nyingine, wanafyeka watu wote. Kwa lazima picha iwe vitu ambavyo vinazingatiwa. Ndio maana tunasema kwamba jiandae mapema kabla ya mwezi Oktoba, muda wa kufanya application, tayari una picha ambayo imekidhi vigezo. Watoto wako kama wanasoma shule ya boarding wamerudi nyumbani, nenda studio, piga picha, jiandae. Usisubirie muda wa kuapply ndio naambia mwalimu, naomba unipigie picha mtoto wangu yuko kwa Kyela. Itakuja picha ambayo haina vigezo, itakusababishia wewe kukosa, alafu unaweza kulaumu kwamba bwana au jamaa wabaguzi au jamaa wanapendelea, labda nimekosa kwa sababu labda mimi ni mfupi au kwa sababu nilivaa heleni au kwa sababu ambazo hazina maana. Kwa hiyo kwamba hakikisha unajua masharti yote ya picha na unafuata vigezo vyote ili uweze kuwa mmojawapo, ili ukishindwa iwe ni sababu nyinginezo za kufanya ushindwe, lakini sio unashindwa kwa sababu tu ya vitu ambavyo vinaweza kuepukika, kama vile kuhakikisha kwamba una picha ambayo imekidhi mahitaji yako au masharti ya Green Card Lottery application.